Bana, tuko na mwamba kabisa, baba mzee Msumi, mwandamizi wa muda wote, piga namba zote uwanjani isipokuwa kipa tu. Kwema, lakini kilichowaleta Zanzibar.
Namshukuru Mungu bwana. Kimoja tu. Leo hii mechi yetu ni fainali. Leo ndio itakuja kama Yanga bingwa au Yanga sio bingwa. Kwa maana hiyo basi, nia mazumuni malengo yetu kuhakikisha kwamba tunapata point 3, tukifika Dar es Salaam tukafanya hitimisho.
Lakini ukiangalia leo ambavyo Azam alicheza kule Mwanza, haupati mashaka mashaka hivi, kwa sababu kama alikuwa pungufu mtu mmoja na kaweza kutia goli tatu mzee Msumi, leo anaanza akiwa ametimia magoli, I mean wachezaji 11 uwanjani.
Basi inawezekana hiyo kwa upungufu ndio tufanye tufungwe. Lakini ikikamilika tutawafunga kwa sababu timu nyingi anapopungua mmoja watu wanajituma sana kuziba pengo lilokuwa halipo.
Mzee Msumi. La mwingine.
Lakini mnapoenea kuna mwingine anamtegea mwenzie. Kwa maana nyingi anatokea makosa madogo madogo, hatimaye tushawahi kucheza na Simba miaka ya nyuma tukiwa pungufu na tukaondoka nao mpaka dakika 90 kwenda kwenye matuta. Kwa hiyo sio kigezo kikubwa, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kilichotuletea leo uwanja Amani kutafuta point 3, ambapo point 3 za leo ndio itakayofanya Yanga awe bingwa. Na tukipoteza leo ina maana tumevuliwa ubingwa. Na sasa tuko tayari. Tushapoteza makombe mawili, lazima tubaki na moja.
Kwa kumbe ukipigwa leo ubingwa wameshakuvua ubingwa kama ambavyo amekupiga Azam kwenye CRDB.
Ndio maana yake. Ndio maana yake, kwa sababu ukipigwa leo unaweza kushana bila maana mpinzani wangu atapita njia nyepesi. Tunakimbizana kila kelele, tukipiga na baki na pointi 2. Sasa ukipoteza 3 kuna nini? Kwa cha msingi leo iwe jua iwe mvua tunahitaji pointi 3.
Mkiwa na mechi ngumu nazileta Zanzibar mzee Msumi.
Unajua sio yote Tanzania na viwanja vingi mechi hizi zinapigwa kila sehemu. Kwa mfano leo sisi tunacheza hapa, Simba atakuwa yuko KMC, yuko Morogoro.
No, itakuwa iko Morogoro, Jamhuri.
KMC iko nani leo?
KMC wenyewe.
Lazima kutakuwa kuna mechi. Alafu pili, isiyo kwa sababu kwa nini wanaitwa Amani? Mbona sisi tumekwenda kucheza kule JKT? Iko siku Simba na Yanga watakwenda kuzima hata Pemba au Manyara, yote ni sehemu ya Tanzania.
Lakini sisi tumeona hizi mechi za kimkakati.
Hamna.
Mechi zile za kimkakati zile. Na mkweli mkiwaleta hapa na kwa Guantanamo Bay kweli.
Sasa au tofauti hamna.
Ndio tofauti tuliouona.
Timu wachezaji 11 uwanjani watakuwa 22 wale wale.
Kweli mzee Msumi?
Kwa sababu tofauti kwa hapo kwa Amani wanacheza 13 kwa 14. Lakini idadi ni ile ile, watu wale wale. Cha msingi kwa kuwa mmekuja na nyinyi ndio mnafanya michezo nchi, watu waipende na waielewe. Ndio mtakuwa mashuhuda. Baada hapo taarifa zitawafikia Watanzania na wasiokuwa Watanzania.
Sio kwamba kuna Allahu ya Allahu ya Allah.
Hapana, hapana, hapana.
Mzee Msumi bwana.
Hakuna, hakuna. Hiyo kitu hakuna. Hiyo kitu hakuna. Wala si waga tubahatishi. Tukishindwa tunajua tutashinda. Na hii niliwahi kulisema hata mechi na Simba kama tumedhulumiwa. Hii penalti ya mchongo. Tulicheza nao Jumatano, Jumapili tukazima na Simba. Na hii imebadilika. Tumecheza Jumatano, Jumapili, leo Jumatano tunazima tena na Azam. Tusubiri muda ufike. Wale kwa karibu waje washuhudie, wale kwa mbali wakae kwenye TV, hatimaye tutapata majumuisho.
Hujalinda uwanja mzee Msumi.
Kwa lipi? Tulinde uwanja kwa lipi? Hii timu yetu bwana inakwenda kisasa, ndio maana ina wakurugenzi, ina mkurugenzi wa mashindano, ina mkurugenzi wa ufundi, ina idara tofauti tofauti. Tunakwenda kisasa zaidi. Hii habari ya ushasikia hata Yanga siku moja kwamba Yanga umesikia hapo umechoma moto uwanjani, wamechimba mashimo, wamekoga watu uchi. Wale wanatumia jina la mnyama, wanajifananisha na wanyama. Sisi lakini tuna hadhi mbili. Maana kuna neno binadamu na mtu. Lakini neno kina mbele tafasiri na kidogo inatoa mgawanyiko. Tunaposema binadamu ni maumbile. Hata yule mtoto mdogo anaweza kutembea bila nguo ni binadamu. Siku hizi wale mwendawazimu nasema wale wana matatizo ya afya ya akili ni binadamu. Lakini mtu unaojitambua, huwezi kutoka nyumbani utajiweka sawa, kama kina mama warembo kama atajiangalia kwenye kioo, je, nimependeza? Sasa ile sifa ya utu ndio tunaitumia sisi. Matendo yetu yanakwenda ya kiutu, si ya kibinadamu.
Lakini ya mambo si hapo tu kwenye mpira haya.
Yako wapi? Yako Simba peke yake, ushaona wapi?
Kweli? Mimi si nimeona pale mmeenda mmetumia jumba la maajabu kule.
Wapi? Hakuna jumba la maajabu. Kwanza ile kitu kimoja, ile eneo lote linatawaliwa na jeshi. Sawa? Utasemaje?
Lakini alipo eneo la uwanja.
Hata ile eneo linagawanyishwa. Ile iko hoteli hapa Amani, kiko ndani ya uwanja. Pia kutoka pale ulipo uwanja na ile sema jumba la ajabu, panafika mita 200 au mita 100. Maana kanuni ya kafu nasema hata za tiketi wakae pale panafika.
Hizi ni hadithi tu, lakini yale yashapita, tunaangalia la leo.
Kumbe yapo tu haya.
Sema jumba la maajabu. Nasema hakuna jumba la maajabu. Lakini yashapita, sasa tunaangalia leo saa 10 ndio dira na mwelekeo wa klabu yetu.
Mechi zote zinapigwa leo saa 10. Unaamini ya leo hii ndio mechi kubwa ambayo inakuwa inafuatiliwa na kila mtu?
Yaani sana sana. Na ndio watu wenyewe mmevuka bahari kuja kuangalia. Kwani hamsikia kama KMC? Mnajua leo Amani leo ndio finali. Yanga kwamba anabaki na ubingwa wake au anapoteza kikombe cha tatu
Leo hiyo.
leo eh? Karibu tena.
Nimesikia Babu Zaka anasema anampongeza Bacca hajaomba msamaha. Ikiwezekana ana leo pia. Ikiwezekana.
Unajua haki yake.
Ikiwezekana na leo.
Na leo hawazawadie tena, haina shaka.
Tena tu asiwazawadie.
Na haya wape.
Kama akijisikia raha atie mwenyewe.
Atie mwenyewe, akikuna wengine watachomoa na tena watapata ushindi tu. Wala chuki sina mchezaji wetu. Katika mpira haya yanatokea, yapo. Kujifunga mwenyeji kitu cha kawaida. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo isiyo kigezo, hiyo sababu inawezekana wazazi wataka kumharibia jina lake na sifa yake, lakini Bacca ni mchezaji wetu. Hamna mwana Yanga yote, mzee kiongozi wa Yanga yote kasema lolote kuhusu Bacca. Huu ni unafiki. Ni hilo tu.
Nimeona kama anasema kwa mara ya kwanza nimemuona Zaka ambaye ametumwa. Sio Zaka nimjua mimi huyo. Yaani Zaka nimjua mimi sio aliongea.
Tutakutana tena baada ya kuisha mechi. Mimi na nyinyi tutaongea tena uwanja huu baada ya mechi kuisha. Basi. Nyinyi mlikuwa na sio mtufurahi, tusummarize. Haya.
Kwa hiyo
Sisi tunasema tutafanya majumuisho.
ametumwa.
Na nani? Azam wana timu yao, wengine wana timu yao. Hakuna mtu aliyotumwa. Hiyo ni fikra za kitoto. Kwani Azam uwakilisha hutaki? Tena upenda, kwani ubingwa alikuwa hautaki? Hata hizo timu za shuka daraja ubingwa ulikuwa unahitaji. Hakuna anayotumwa. Ni matokeo ya mchezo tu. Twende.
Tukutane KMC, eti KMC, tukutane Amani Complex.
Hapa hapa. Baada ya mwisho mpira tukutana uwanja ndio huu, tutaongea tena.
Muito obrigado.
Asante sana.